Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania kuwasilisha nyaraka kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba niwasilishe nyaraka hii.
Asante sana. Asante sana. Kabla hajaondoka, huyu ni ADC wa kwanza mwanamke tangu nchi ipate uhuru. Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kwa sababu ile ile niliyowaambieni kwamba nimevaa kiatu cha umaskini toka utoto wangu, na kwa hiyo hata nilipokuwa shuleni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilijielekeza zaidi kwenye uchumi wa maendeleo, development economics, sababu nilitaka nione namna gani tunaweza tukaondoka kwenye huu umaskini. Kwa hiyo inapofika siku hii ambayo naamini kwamba waheshimiwa wabunge mtanithibitisha katika nafasi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amependekeza, ninaamini kabisa kwamba kazi yangu ya kwanza ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba ndoto ya Watanzania inatimia.